Maadui wa ajabu sana. Nilikuwa naongelea kuhusu kuinuka kwa mtawala wa ajabu. Shovuva vosavuka matola ya forbekaito. Nisamehe kwa lugha ninayoongea, basi nina communicate hichi kitu. Mungu akubariki unayevumilia. Na nataka uwinde tu ujumbe huu na Mungu aupe kupenya kwa kila mtu atakayesikia. Kuna wakati ambao nilikuwa ninajua kitu ambacho sijui. Tunapokuwa katika utumishi tunaendelea kuongezeka, iwe ni maono, iwe ni ndoto, ujuzi wa kufumbua mafumbo na mafundo. Can you use another language? Hallelujah.
Hallelujah.
So uwepo wa Mungu upo mahali hapa kwa nguvu sana.
The presence of God is so full in this place.
Ninataka niseme kitu ambacho nimekuwa na mzigo nacho
I want to say something that I've been having a burden about because of the apostolic and prophetic
kwa sababu ya apostolic and the prophetic part ambayo tuko nayo.
that we are having.
Nina mzigo mkubwa sana.
I have a very huge burden.
Haya maono niliyaona, sijawahi kuyasema, naomba uyasikilize umakini.
This vision I saw, I've never said it. I want you to listen carefully.
Ni maono ya ajabu sana.
They are very mighty. It's a very mighty vision.
Ujio wa unabii huu ni ujio kuweka angalizo juu ya ujio wa utawala
This prophecy is for you to prepare you for the coming of dominion.
wa nusu samaki nusu mtu, nusu nyoka nusu mtu, viumbe wa ajabu, they're so powerful.
Dominion of half fish, half a person, half snake, half a person.
Wana nguvu sana sana,
Very, very powerful creatures.
na wametumwa
These creatures have been sent
kwa 2024 kwa namna ya pekee,
in this 2024 in a special way.
na nguvu yao haipo baa wala kwenye sehemu za starehe sana.
And their power is not in the bars or other areas.
Nguvu yao sana sana wameiwekeza ndani ya kanisa. You can't imagine.
Their power is invested in the church.
Hebu sikia mtakatifu, mtu yote anayenisikiliza mahali popote unaponisikia.
Listen, you saint, and anyone who is listening me from anywhere.
Obaniva safa nyasolo. Shopari payete. Kapaya rosuvania. Kuna siku moja tulikuwa naishi na binti moja nilijua ameokoka,
One day, I was living with a lady whom I thought she was born again.
basi alikuwa ametoka chini ya maji,
But she was from underground. She was from under sea.
the way to the sea. Ametoka kwenye nguvu za Avatar, ametoka kwenye nguvu za marine spirit,
She was from the marine spirits,
marine world.
from the marine world.
Huo ndio ulimwengu wenye nguvu sana. Ngoja nitakwambia, hakuna pepo mwenye nguvu kanisani.
That is, there is no strong demon or king or queen.
Hakuna mfalme au malkia mwenye nguvu kanisani kama huyo. Hear me, you have to hear me. My heart is burning. Moyo wangu unawaka moto.
Nisikilize, moyo wangu unawaka moto.
Moyo wangu unawaka moto.
My heart is burning.
Davize omlekai ile haso impe vamuzo vamrumble sante karimba rabe intapa laleza zohuka sea maha heperus tule tule masaviono. Ngoja nikupe maono alafu nitakupa ujumbe.
Tell you the vision and then I'll give you the message.
Ilikuwa hivi.
The vision was this way.
Wengi wanajiuliza kwa nini maono? Kwa sababu neema ya kinabii inaenda na maono na ndoto.
The prophetic grace goes together with visions and dreams.
Yoeli 2, hata wale ambao waamini manabii nasema,
Joel chapter 2 says, even those who do not believe the prophets,
yani whether dini yako inakataa, lakini neno haliwezi kukataa neema hii ambayo inakuja juu yetu kwa ajili ya kuwarekebisha watu na kuwaponya na kuwaonya.
whether your religion denies, but you cannot deny the word of God. Because the word comes to heal, to warn, and to straighten people's ways.
Yoeli 2
Joel chapter 2
mstari wa 28, maandiko yanasema hivi:
and verse 28, the Bible says,
mwana wenu watatabiri, wataota ndoto, watatabiri,
and your sons shall dream and prophesy.
wataona maono.
They will see visions.
So niangalie kitu kimoja ambacho kitakusaidia.
So one thing,
Ilikuwa ni ajabu sana. Kuna wakati nilikuwa kwenye nyumba na binti ambaye najua ameokoka.
I was in a house with a lady whom I thought was born again.
Ghafla, kama kawaida, unapokuwa na mtu ambaye ni opposite sex,
Suddenly, just like when you are having an opposite sex,
Sio kawaida, ikawa hali inabadilika kama ya mahaba.
and something changed, and I started, there was an environment like that one of faith.
Ni kama sauti inaniambia nenda kamwangalie chumbani.
And a voice told me, go to the bedroom and look at her.
Nilipoenda kumwangalia chumbani,
And I went to look at her.
nikakuta ameinua macho na ameweka miguu juu.
I found her. Her eyes were lifted up and the legs were put up.
Namna alivyolala ilikuwa ya ajabu kidogo.
That way of sleeping was a little bit shocking.
Na hii nyumba yote ghafla ilikuwa imejaa hali ya uchafu, kutamani, utamanifu sio wa kawaida katika mwili.
And the whole house was filled with lust.
Sasa nashangaa,
Was filling the bodies.
sikuwahi muona namna hiyo.
I hadn't seen her that way.
Ghafla katika utamanifu ule usingizi ukaja,
Suddenly, in that last sleep came.
nikaingia chumbani,
And I went to my bedroom.
nikaenda kulala.
And I went to sleep.
Kumbe sio usingizi wa kawaida,
It was not normal sleep.
ilikuwa ni spiritual portal, ni kama ninapelekwa sehemu fulani, na ili nipelekwe ile sehemu lazima niwe katika hali ya kulala, kwa sababu ni sehemu ya kiroho.
It was like I was being taken to a certain place. And for me to be taken to that place, I was supposed to be sleeping because it was a spiritual place.
Sikia mtu wa Mungu,
Listen, you man and woman of God.
ghafla nikashangaa
Suddenly I was amazed.
nimelala,
I was sleeping,
lakini ghafla nikawa kwenye maji. Sasa nikawa naogopa ninazama, lakini nikasikia sauti ya watu wako chini ya maji wananiita, wakiwa wanahusisha kwamba yule niliyemwona chumbani yuko kule ambako wananiita, yule binti I mean.
but suddenly I was in the waters. And I was so afraid, I was sinking. And I heard a voice of people underwater, and they were calling me. And they were connecting me and telling me the one I saw in the room sleeping was under seas.
So kilichotokea,
When what happened?
wanapoita they are very powerful, lazima urespond.
When they were calling, they were very powerful and you must respond.
Yani sauti yao ni kama kifo.
Their voice is like death.
So wakawa wanaita.
So when they
Walipokuwa wanaita, nikashangaa kadri wanavyoita ninakwenda.
were calling, suddenly I was going there.
Naamini Mungu aliruhusu ili nione kitu.
I believe God allowed it so that I would see something.
Nilipofika nikashangaa, naona watu wazuri sana, lakini chini ni samaki.
And when I reached, I was amazed. I saw very good people, beautiful people, but beneath they were fishing.
Alafu kule chini hakuna maji, kuna ulimwengu wa ajabu mzuri.
And underneath there was no water. There was a world, a very beautiful world, and they were calling me.
So wakawa wananiita, nikasikia sauti rohoni, usikubali kuwasogelea.
And I heard a voice in my heart, do not go near them.
Walipoona wameniita, nimefika kule ila sisogei karibu yao.
So when they saw they called me, I reached there, but I don't move close to them.
Mmoja akaja anapaa hewani,
One of them started flying,
akaja kuelekea mimi,
and he came towards me
akawa anakuja anataka nishike mkono.
and wanted to hold my hand.
Alipotaka kunishika mkono,
And when she wanted to hold my hand,
nikaona ni kama mtu ambaye anakusudia nibaki kule kule nisije kuja duniani.
and I saw as if it was somebody wanted me to stay there and not come back to the world.
So nikawa katika mahangaiko.
I was in struggles.
Sauti iliyoniambia nisiwasogelee
The voice that told me don't go near them
ikaniambia kwamba tamka jina la Yesu.
told me, mention the name of Jesus.
So kabla sijatamka jina la Yesu,
So before I mentioned the name of Jesus,
nikaona sura nyingi ni kama watu waliopo kanisani.
I saw many faces like people who are in the church.
Wakati huo huo
The same time,
nyota zilikuwa zinashuka, nyota kutoka duniani zinashuka ndani ya maji.
stars from the world were descending in the water.
Kumbe zile nyota ni watu wanaoitwa na kufungwa kwenye magereza yale.
Without knowing the stars, people were being called from the world so as to be bound in prisons.
Ukisoma Yuda anasema nyota zipoteazo.
When you read from the book of Jude, says lost stars.
Unajua kila mtu aliyezaliwa na kitu maalum ni nyota.
You know, everyone who is born with a specific special thing is a star.
Ndio maana Ibrahim alipoonyeshwa uzao wake aliona nyota.
That is why when Abraham was shown his generation, he saw stars.
Ndio maana Yesu alipokuja na special mandate ya kuwa mtawala wa mama Jews waliona nyota.
That is why when Jesus came with a special mandate of being a ruler, the wise men saw the star.
So nyota zikawa zinashuka, zimeachiwa njia katikati ya maji, zinashuka kule.
So the stars were descending, and there was a way amidst the sea.
Kumbe ni watu waliotegwa kutoka makanisa mbalimbali.
I didn't realize there were people from various churches.
Kwa nikasikia sauti yenye mamlaka inasema tupo makanisani,
So I heard very authoritative voice saying, we are in churches.
tunahakikisha kila mwenye kipawa na huduma yenye nguvu anakuja hapa.
We make sure everyone who is talented and has a strong ministry comes here.
Kwa unaona watumishi wengi unaona
So you see most of God, men and women of God that you see
ambao wameshikwa na mermaids, hizi roho zenye nguvu.
that are held by these mermaids.
Wewe unawaona kanisani lakini wako kule chini.
You see them in church, but they are down there.
Nafsi zao zimetegwa kule.
Their souls are put into captivity.
Nyota zao zimeshachukuliwa.
Their stars have been taken.
Wanaona wanamtumikia Mungu, lakini kumbe hawamtumikii Mungu tena.
They say they are serving God, but they do not serve God again.
Kwa sababu kuna maneno unayaona yanasema, watasema tulitabiri, tulitoa pepo, tulifanya miujiza.
But there are things today and what that says they will say, we prophesied, we cast out demons, we did miracles in your name.
Atasema si wajui.
And he will say, I did not know you.
Maana yake mtumishi wa Mungu anaanza vizuri,
That means when a servant of God is called,
lakini kuna viumbe hao wanatumwa,
but there are these creatures that are sent.
wakishamwangusha
When they make the servant of God to fall, they make him addicted to that life.
wanampa addiction ya yale maisha. Kwa anaanguka na mwanamke, anaanguka labda na mwanaume, yeye ni mwanamke.
So he falls with a woman, falls with a man.
Ile hali ya kuanguka,
That situation of falling into sin,
anakuwa ameuza nafasi ya utumishi wake, ameiuza huko chini ya maji.
it becomes they have sold their position of serving God in underseas.
Hii ndio hatari ambayo mimi ilinikabili na wewe imekukabili na wengine wanaokuja na wakabili,
And this is the danger. I fought with it, and it is fighting with you and others.
na bado inatukabili kila siku. Hawa watu wanatumwa makanisani, wengine ni watoaji wazuri, wengine ni fair ladies, peace kali na mamodo very sister do, watu wenye mvuto usio wa kawaida,
And we are struggling with it every day. These people are being sent at the churches. Others are very good givers. They are beautiful. They are models. They are ladies with an ordinary attraction, extraordinary attraction.
extraordinary attraction. Naum 3 mstari wa 4 anasema, kwa sababu ya wingi wa ukahaba,
Nahum 3 verse 4.
kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamii za watu kwa uchawi wake. Naomba usome.
The book of Nahum chapter 3 and verse 4, it says, because of the multitude of the whoredoms of the well-favored harlot, the mistress of witchcraft, that selleth the nations through her whoredoms and families through her witchcraft.
Yeah. Yes. Naona kwa huduma nyingi, vipawa vingi, nyota nyingi zimeuzwa kupitia tendo la ukahaba, tendo la uasherati.
So many ministries, many talents have been sold to this harlot.
Mungu anamwita kila mtu kutubu
God is calling everyone to repent.
ambaye aliwahi kuanguka au anaanguka mpaka sasa,
Whether you've ever fallen or you are falling even right now.
kwa sababu anaweza akawa anafikiria anaendelea kutumika, kumbe nafasi yake imeuzwa
You can think you are still serving God without knowing that your position is sold.
na watu wake wanaomfuata nao wameuzwa, kwa sababu
And the people who are following you are sold, because
hiyo ni kanuni ya ufalme wa giza kwamba mpige mchungaji na kondoo watatawanyika.
that is the law of the dark kingdom, that strike the shepherd and the sheep will be scattered.
Kuhani akiyakataa maarifa na Mungu anamkataa yeye na watu wake.
When the priest denies knowledge, even God denies people.
Haya ni maneno mazito sana.
These are very heavy words.
So huwezi kuwalaumu hao watu.
So you cannot blame these people.
Wengine walikuwa hawajapanga kuanguka na maagents hao.
Others did not plan to fall with agents.
Kwa sababu hawa maagents, ngoja nikwambie,
Because these agents, let me tell you,
wanakuja kwa njia ya siri.
they come secretly.
Wanakuja kama watu wema, watu wa kuwasaidia watumishi wa Mungu kwenye nyumba zao, kwenye department fulani ndani ya kanisa.
They come like good people. People to help God's servants in their houses, in various departments in the church.
Wanasogea, wanasogea na kusogea, wanatega mitego na kuitega.
They come so close and close. They put traps and traps.
Na wakati mwingine watu wanaotumika ambao hawakujua kwamba kuna watu ndani ya kanisa wanawawinda.
And sometimes people were serving who did not know that there are people in church hunting them.
Biblia inasema wanatuwinda kama watu wanavyowinda ndege.
The Bible says they hunt as people who are hunting birds.
Katika Yuda 1 mstari wa 4 anasema,
In the book of Jude chapter 1 and verse 4.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Kwa wanaibadili neema ya mtumishi wa Mungu kuwa ufisadi.
Jude chapter 1 verse 4, the Bible says, for there
Yes, sikiliza haya maneno ya Kiingereza.
are certain men crept in unawares, who were before of old ordained to this condemnation, ungodly men, turning the grace of our God into lasciviousness and denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ.
Ndio. Yes. So wanaibadili neema mtumishi aliyopewa kuwa ufisadi.
So they change the grace that the servant of God has been given into corruption.
Unaelewa ufisadi?
Do you understand corruption?
Wakishamuingia mtumishi namna hiyo,
When they enter the servant of God like that,
anaanza upendelea watu fulani wenye fedha tu ili apate mahitaji.
and he starts favoring various people because they are giving him money and cannot minister to everyone equally.
Hawezi kuwahudumia watu equally. Hawezi kuwahudumia watu kiusawa.
And cannot minister equally to everyone.
Hawezi kuwa kama Yesu ajali maskini na watajiri.
And cannot be like Jesus to serve even the poor.
Kuna ufisadi unaingia.
There is corruption that enters.
Lakini la pili, anakuwa na hofu ya kukemea dhambi.
But the second, they make you lose the courage to rebuke sin.
Anakuwa na hofu ya kusema kweli.
You do not have the power to speak the truth.
Anakuwa na hofu ya kufanya vitu ambavyo vitawafanya watu waende katika njia iliyo safi.
You have fear. They have fear to make people go to the right direction.
Na anaacha sana kuwatazamisha watu mawazo. Biblia inasema yawazeni yaliyo juu.
And they make you start showing people
Mawazo ya duniani yanatawala. Mafundisho mengi yanakuwa ni haya ya mahitaji ya duniani.
earthly things are important. Many teachings are based on the worldly treasures and things,
Hayawi mahitaji ya kwamba mtu amjue Mungu, ampende, akuwe katika kima cha Kristo.
and are not based on knowing God and loving God and entering into the depth of loving Jesus.
Inakuwa utapata hiki, utapata hiki hata kama unakosea, utapata hiki hata kama unakosea, utapata hiki.
You are told you will receive this, you will receive that. Even if you are sinning, you are going against the law of God.
Haambiwi mtu.
You are not being told the truth.
Lakini mbaya sana hizi roho, kwa sababu Mungu ameniokoa na hizi roho.
Very dangerous, this spirit, because God has saved me from these spirits.
Ni ngumu sana mtu kuingia kwenye hizi roho akapona.
It's very difficult for a person to enter these spirits and survive.
Nimepewa neema kusema hivyo kama Mungu alivyonitoa sasa kule kwenye maji baada ya kuliitia jina la Yesu.
I have the grace to say this after Jesus took me up from the seas, after calling upon the name of Jesus.
Mungu ameniruhusu niyaseme haya kwa sababu mwanzoni mwa mwaka huu nilikwambia Yesu alinitokea akaniambia amenipa ujumbe kwa ajili ya kuliandaa kanisa
God has allowed me to speak this because in the beginning of this year, I told you Jesus appeared to me and told me, has given me a message to prepare the church because of rapture.
kwa ajili ya unyakuo. So kanisa linaloenda kunyakuliwa, unajua lazima liwe safi lisilo na mawaa.
So the church that is going to be raptured, must be clean.
Tunalazimika
We are forced
kuswallow our pride na kuja magotini na kutubu.
to swallow our pride, to swallow pride in our servanthood and saying, I will just go, I have a big ministry, I'm famous.
Tumeze kiburi chetu na utumishi wetu kwamba mimi nitatubu, nimeshakuwa na huduma kubwa, nimeshakuwa maarufu. Lakini Mungu anamuita kila mtu.
But God is calling everyone.
Kila mtu nisikie sauti yangu. Mungu anamuita kila mtu kutubu, kwa sababu watu ulio nao na unaowaongoza yamkini wakati mwingine hawajui,
Everyone listen to my voice. God is calling everyone to repent. Because the people you have and those you are leading, sometimes they do not even know.
wengine wanajua, lakini hawatakusaidia hukumu inayokuja.
Others know. But they will not help you the judgment that is coming.
Maana sisi tunaosimama kwa watu
Because us whom we are standing before people,
tuna hesabu kubwa mbele za Mungu ya kuitoa.
we will give an account, a very great account before God.
So Mungu ameniambia anaenda kuwaponya watumishi mbalimbali na kuwarejesha,
God has told me he's going to heal various servants and restore them.
lakini anaenda kuwaepusha wengine ambao bado hawajaingia kwenye mitego ya hawa mermaids
And he's going to save others entered these traps of these mermaids and their queens.
na malikia wao, na malikia wao.
And their queens.
Cha msingi ni hiki:
The thing is this.
mwaka huu ni mwaka wa hatua ya kutoka kwenye nguvu za hao.
This year is the year of taking a step from their powers.
Hapo sio mahali pala yetu.
That is not the place of our joy.
Kwa huyo Lilith, kwa huyo Jezebel, kwa huyo nani,
From that mermaid, from that Jezebel,
awe wa bahari ya Hindi, awe Pasifiki, awe Atlantic,
whether it's from Indian Ocean or Pacific or Atlantic, anywhere.
awe Ziwa Victoria, awe Tanganyika, awe Nyasa.
Whether it's in the Lake Victoria, whether it's in Lake Tanganyika, whether it's in Nyasa,
Mungu anasema hivi wakati anawasaidia watumishi wa Mungu,
God is saying this. When he's helping his servants,
analeta hukumu kama watumishi wa Mungu watatubu.
He brings judgments if the servants are going to.
Na watu wao wawaombee watumishi wao. Kila mtu anayenisikiliza, kama una mchungaji wako au nabii wako, muombee.
And you people, you should pray for your pastors, for your prophets, because no one can escape these traps.
Hakuna anayepona, hakuna anayepona na mitego yao. Nahum 3 mstari wa 5.
Nahum chapter 3 and verse
Naomba nisome kwa Kiswahili alafu utasikiliza kwa Kiingereza. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana, Bwana wa majeshi, nami nitafunua malinda yako mbele ya uso wako, nami nitaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako, kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau. Utapokaria Bwana, hata itakuwa wote wakutazamao watakukimbia.
Nahum chapter 3 and verse 5 to 7, the Bible says, Behold, I am against thee, says the Lord of hosts, and I will discover thy skirts upon thy face, and I will shew the nations thy nakedness, and the kingdom thy shame. And I will cast abominable filth upon thee, and make thee vile. I will set thee as a gazing stock. And it shall come to pass that all they that look upon thee shall flee from thee and say, Nineveh is laid waste.
Amen. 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 So nasikia nguvu za Mungu zinazidi mahali hapa.
Kwa hiyo, I feel the power of God increasing in this place.
Huyu anatamkiwa ni mwanamke huyo na jeshi lake la kuzimu,
Now this is this woman and the army from hell.
kwamba Mungu anaenda kumharibu kanisa likitubu.
God is prophesying upon this woman that God is going to destroy her
Ni kuwainua tena watu wenye vipawa na nyota warudi kwenye nafasi.
and lifting the people with gifts and talents to come back into position.
Kwa maana hiyo, huu ni wakati wa marejesho makuu,
In that case, this is the time for grace restoration.
na ni wakati wa kutengeneza mazingira ya ulinzi kinyume na majeshi ya hawa mermaids.
Time to create protection against the armies of these mermaids.
Kwa sababu kila mtu ana mwili, hawezi kukwepa hawa.
Because everyone has a body, you cannot escape this.
Hitaji la mwili linapokuja kinyume na mpango wa Mungu, ndipo wanapopata nafasi
When the need of the body comes against the will of God, that is when they get the chance.
na hawapotezi haraka sana.
And they don't lose at all.
Wamezika kesho za watu wengi.
They have buried people's tomorrow.
Destiny za watu wengi zimezikwa.
They have buried a lot of destinies for people.
Neema ya Mungu ipo.
The grace of God is there.
So ghafla nilipoita jina la Yesu,
So when I suddenly called upon the name of Jesus, I came out of that place.
nikatoka nje ya maji, kumbe ndio nashtuka kwenye usingizi.
I came out of the waters and then I woke up from the sleep.
Nikawa nimepokea maonyo. Ni muda mrefu sijasema ujumbe huu.
I received the warnings, and it's a long time I've not said this message.
Lakini sasa kwa sababu huu ni mwaka wa hatua wa watu kuinuliwa kwa ajili ya wengi.
But because this is the year of a step to be lifted for many,
Wako watu ambao Mungu anawainua kwa ajili ya watu wengi na wengine walishainuliwa.
there are many people whom God is going to lift for many, and others are already lifted.
Wazingatie adui huyo.
Pay heed to this.
Kama sio wao, wawaombee watu walio chini yao, wanawindwa.
If not you, pray for people who are under you.
Wanawindwa
People who are under them are being hunted
ili nyota zao zishuke kule nilikoziona zinashuka.
so that their stars can go where I saw them.
Kwa kuna uwekezaji wa shetani
So there is an investment of the devil
kutoka kitengo cha malkia wa chini ya maji
from the queen of the undersea
kwa namna ya ajabu sana.
in a very strange way.
Angalia ndoto, angalia mavazi ndani ya kanisa,
Watch out for your dreams. Watch out for dressing modes in church.
angalia mkazo wa utakatifu ndani ya kanisa,
Look at the emphasis of holiness in the church.
angalia kiwango cha maombi ndani ya makanisa.
Look at the level of prayers in the churches.
Angalia,
Watch out.
angalia.
Watch out.
Hatutajilinda kwa akili zetu na jeshi hili, maana si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana.
We cannot protect ourselves with our minds from that army, because it's not by power nor Holy Spirit.
Ninataka nikwambie hivi, huu ni ujumbe wa pekee.
I want to tell you this.
This is a very special message.
Mfikishie kila mtu ninakuomba. Mungu atakubariki ukifikisha.
Pass the message to each and everyone. God will bless you as you do this.
Kuna taji ya uzuri iliyoondolewa kwa watumishi wa Mungu itarudi.
And the crown of beauty that was taken away from the servants of God will be restored.
Kuna hekima ya mbinguni iliondolewa na ili jeshi. Ili jeshi linaondoa hekima ya mbinguni.
There is the wisdom of heaven that was taken away.
Linawafanya watumishi wa Mungu wawe na hekima ya kibinadamu kama watu wa dunia.
This army takes away the wisdom of God and makes the servants of God have the wisdom of men just like other people.
Kuna hofu ya Mungu iliondolewa itarudi
There is fear of God that will be restored in their hearts.
kwa viongozi wa kiroho na kwa watu wanaoongoza.
To the religious leaders, spiritual leaders, and the people whom they are leading.
Repent, tubu.
Repent.
Tubu katika roho na kweli kwa kumaanisha.
Repent in truth and spirit.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Mungu akupe neema, praise ya kushare na ujumbe huu.
May God give you grace to share this message.
La suva kuvosha, I'm praying for you besofa fu omak tayala on motes. Borma sivre God. Beriodoso maisa forme. Shapifa unota yato. Peina masamble inota yato. Foja mabri na uri moreta. Ukoro Maria rete. Abreiro varova sovaro. Preno malosi bekoria. Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu wa Nazareth. Utuponye, tutaponyeka.
Heal us and we'll be healed, Jesus.
Utuokoe, tutaokoka.
Save us and we'll be saved.
Nyakati za mwisho, mwisho wa mambo yote umekaribia Bwana.
These are the last. The end of all is near.
Tupe kuepuka ulimwengu,
Help us to run away.
tupe kurudi msalabani.
Help us to go back to the cross.
Yesu, Yesu,
Jesus.
Yesu, Yesu, Yes.
Jesus. Jesus.
Ah,
Jesus.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah. Utukufu unakuja,
Glory
utukufu unakuja.
Glory is coming.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen. You are blessed.
Amen. Umebarikiwa.